Hizi nikiongea na wewe, kuna mtu alienda kwa uganga, wanataka kukuua, na huyu mtu mnafia na yeye mwanaume. Mama, nataka nikueleze siri zako, usiende kusema nje. Mimi nakupatia siri, maana Yesu alishaingia kwako kukushindia. Unajua mwanaume anaitwa Richard ni nani?
Ndio. Ni mzee wangu.
Sasa kuna mtu anataka Richard by force. Ulishatumia nguvu na akili na maombi mpaka vitu vilikataa.
Ndio.
Saizi yani huko tu kwa sababu huko.
Ni kweli.
Sasa Mungu amenieleza anakuletea mapumziko. Amesema anakunyang'anya vita vyako. Vita vyako vinakuwa vya Mungu.
Ndio.
Vita wakati Nabali alimtukana Daudi, kuna kitu kilichotokea. Daudi alitaka kwenda kumwangamiza Nabali, lakini mke wa Nabali akamweleza Nabali awapologize. Mke wa Daudi akamwambia na Daudi asiende kuua Nabali. Daudi alikuwa njiani akakata njia akasema sawa, maana mke wangu ameniomba nisiue yule mtu, sitamuua. Akarudi. Alipofika baada ya siku 10 Nabali akafa. Mungu akamuua Nabali. Kwa sababu gani? Daudi alikuwa anataka kwenda ua, lakini vyenye alisikia mke wake akasema, mimi maana mke wangu ameniomba sitaenda kuua mtu, Mungu alipigania. Daudi akarudi kwake. Mungu mwenyewe alimuua Nabali baada ya siku 10. Vita umeshindwa, leo Mungu anachukua, yeye anaingilia kati.
Amen.
Machozi yako Mungu anakuja kuimaliza. Inua mikono juu. Umelia vya kutosha, hata saizi you are not okay. Na watu wengine wanashindwa hata kukuelewa. Ukijaribu kujielewesha mbele ya watu, wao wanajaribu kutaka kukuelewa lakini inashindikana. Mungu ameniambia anakuja kukutetea sasa.
Amen.
Neema ya Mungu itakuwa kwako. Hakuna mahali ukienda unasaidika, mpaka familia yako wengine hata hamko sawa na wao.
Ni kweli.
Wengine unajaribu, yani hawakuelewi. Na wengine wanafikiri wewe ndio una makosa, na makosa hata huna. Ukijaribu kujieleza hakuna mtu anakuelewa. Mpaka ndugu zako wakati mwingine hata wanakaanga vikao juu yako na wanapanga mabaya kwako. Kuna mchawi anaitwa Mbiti.
Mbiti.
Ni mganga wa kienyeji.
Mbiti ni aina na Kikamba.
Mimi sijui, lakini huyu mtu anaitwa Mbiti. Naona mwanamke anaenda kwake, anamwambia mimi nataka uniharibie huyu mtu Irene. Na alifanya hiyo uchawi zaidi ya miaka 4 imepita. Unanisikia vizuri?
Ndio.
Anasema nataka uniharibie huyu mtu. Akauliza anaitwa Irene. Irene ni nani kwanza?
Irene ni mimi.
Wewe ndio Irene. Maana alienda na picha yako. Huyu mganga akaweka picha yako kwa sufuria hivi. Ikaleta jina Irene wa Mungu. Umenisikia? Akasema huyu nataka aharibiwe. Nini? Asiweka na amani, akose amani mpaka akufe na stress. Nataka nikueleze.
Nieleze.
Nakueleza kabisa. Mungu anaenda fanya mabadiliko. Ninawatumia roho ya kukosana. Unajua
Namjua.
Kuna nani?
Ndio huyo mke wa pili.
Wanaenda kukosana.
Amen.
Na Mungu ameniambia nivunje hiyo jeneza.
Amen.
Mungu ananiambia anakurejeshea mume na anakurejeshea haki yako. Siku zako za kuishi zilikuwa zimehesabiwa. Mungu amesema leo nikutane na wewe leo, nikutabirie hapa ili Wake utembee na wewe. Na kuanzia leo utaona mabadiliko katika maisha yako.
Amen.
Maana vita vilikuwa vikali, ila Bwana amekupa ushindi. Kwa nini haya yote unapitia? Huko unajiuliza Mungu, Mungu kwa nini napitia haya? Unajiuliza hivyo?
Sana.
Nikueleze ni kwa nini? Ni kwa sababu ya laana ya kule ulikotokea.
Niambie.
Mzazi, mtu huzaliwa, lakini kwenye familia kuna kuwaga na laana.
Ndio.
Kuna familia hawawezi wakafanyikiwa.
Ndio.
Can I prophesy? Kuna familia hawawezi wakajenga.
Ni kweli.
Kuna familia hakuna mtu anaweza kuwa na kitu chake. Can I prophesy? Kwa mahali ulipotokea hiyo familia, wa mama ama wa dada, inakuwaga ngumu wakae kwa ndoa.
Ni kweli.
Na haya maneno unayajua wewe. Nisikize mama. Nisikilize.
Ndio.
Wadada kukaa kwa ndoa inakuwaga shida. Waliwatoleanga mizimu ya ukoo ya kwamba nyinyi ni bibi ya mizimu. Kwa hamna ruhusa ya kukaa kwa ndoa na amani. Sikize mama. Yesu leo anataka kukukomboa. Umependeza.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Umependeza. Sema tena.
Amen.
Umependeza.
Amen.
Umependeza.
Amen.
Umependeza.
Amen.
Umependeza.
Asante.
Sasa hivi niko nasema asante katika ulimwengu wa roho nyumbani. Ninakaa kwenye boma fulani, hiyo boma naona babu. Babu naona mbele yake kuna baba. Mbele ya baba kuna kasichana kanaitwa Irene. Huyu baba amefungwa kamba kutoka kwa babu, babu amefungwa kamba kutoka kwa aliyemzaa babu. Sasa kamba ambayo ilisababisha wao wanaingia kwenye hiyo laana ya familia ni ya mtu anaitwa Isaac Njoroge. Unamjua?
Sana.
Ni nani?
Ni baba yangu.
Sasa baba mzazi alikuwa anakupenda
sana.
Baba yako mzazi kwa sababu ya kukupenda, madhabahu ya kwenu naye ilikuwa inakupenda.
Ndio.
Sasa hiyo madhabahu, can I